Hapa Dickson Job pia yuko hapa, wakiwa wametoka kule South Africa kwa ajili ya mchezo wao.
Vipi kaka?
MAYELE, hongera, umefanikiwa kufunga goli kwenye mchezo wa nusu fainali na mmetinga fainali. Tueleze umekuwa mchezo wa namna gani?
Asante, ilikuwa mechi ngumu kwa sababu ni timu ambayo kwenye ligi ya kwao hawapo kwenye position nzuri, lakini walikuwa wanatumia nguvu nyingi kwenye CAF. Kwa hiyo ilikuwa mechi ngumu sana na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo away.
Hatimaye mmetinga fainali. Tueleze imekuwa moment ya aina gani ukiwa Young Africans sasa?
Nadhani nilifanya na wewe interview Lubumbashi baada ya mechi ya Mazembe, nilikwambia hatuishie robo na tumefanikiwa kwa sababu niamini kikosi chetu tuna wachezaji wakubwa, wachezaji wakubwa ni mechi kama hayo, na nyewe wenyewe mnaona jinsi ambavyo tunacheza CAF na ligi kuna tofauti. Kwa hiyo kila mtu anajituma, na leo tuko kwenye fainali na furaha na shangwe ya jana imepita. Tumerudi leo tunaenda Singida kwa sababu tuna nusu fainali nyingine ya FA.
Wewe unaongoza.
Safari yenu ya kufika katika hii hatua ya fainali mna mchango mkubwa sana. Umekuwa ukitajwa kama mshambuliaji bora barani Afrika. Hii inakupa chachu kwa kiwango gani katika kazi yako?
Kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwenye ligi ya ndani shaonesha vitu vingi, ili nilibaki kwangu ni kuonesha tena vitu ambavyo naonyesha ligi ya ndani nivionyeshe tena kimataifa. Kwa hiyo mchezaji mkubwa ni mechi kubwa, sio mechi ndogo.
Una goli 6. Mpinzani ambaye mnakwenda kucheza naye USM Alger, kuna mchezaji ana goli 4, pengine unaiona nafasi ya kuendelea kufunga na kuchukua kile kiatu ambacho kitakwenda kutangazwa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kama mchezaji?
Mimi nataka nipambanie timu yangu na tuweze kufanikiwa kuchukua kombe. Yaani vitu vingine ni baadaye, kwanza timu, sababu tunataka tuandike historiki kwenye timu yetu na Tanzania.
Lakini dream yako pia kwenye kufanya vizuri huko upande wa kimataifa?
Ya, nina mechi mbili, finali tunaanzia kwetu na kwao, na jitahidi nafasi ambayo tutatengeneza na tajitahidi kuitumia vizuri.
Moment
Mpinzani wenu wa katika mchezo wa fainali mna watazamaji, mnaonaje? USM Alger?
Ni timu kama timu yoyote, timu imefika finali ni kusema timu nzuri, na sisi tumefika finali ni kusema timu yetu nzuri. Kwa hiyo na hivi tunaanzia nyumbani kwetu, tutapambana njoo kupata magoli na tusiruhusu magoli huku nyuma kwetu, na kwa hiyo mechi ya marudiano tutaenda kupambana tena na kupata tena nafasi.
Shukrani wanawatazama baadhi ya mashabiki na wanachama wamejitokeza kuwasapoti nyota wao, mastaa wao ambao wamewapa heshima kwenye mchezo ambao umechezwa kule South Africa. Ni baadhi ya nyota hao wakina Joyce Lomalisa. Mambo vipi?
Mambo.
Hongereni.
Asante.
Imekuwa furaha kiasi gani kwenu nyinyi?
No, nashukuru Mungu, Mungu anasaidia tunapita final. Yeah.
Mnawaambiaje mashabiki sasa?
Siwezi hata kusema hivi. Mimi nashukuru Mungu tu tunapita.
Ni Joyce Lomalisa huyo kwa upande wake akizungumza hapo kuhusiana na kile ambacho amekifanya kule South Africa.
Batu ya Yanga bakuje tena mingi batafurahi tena kupita tena ile tena.
Mnaelekea kwenye mchezo wa Singida Big Stars wa FA. Mnawaahidi nini mashabiki wa Young Africans?
Nasema tu yote tunafanya pale tutafanya kule Singida. Yeah.
Tarehe 28 mnakwenda kwenye mchezo wenu wa fainali. Nyie kama wachezaji mmepanga kuwapa kitu gani cha tofauti na ikiwa mchezo huu mnakwenda kuanzia nyumbani?
Tunapanga tu yote mzuri, tunasema tuna batu yote bakuje tu mingi wafanye tu tutafanya maneno yote mzuri batafurahi tu.
Sawa, huyo ni Joyce Lomalisa.